Anakaribia kabisa kuingia viwanja hivi vya Malamba pamoja na msafara wake. Naona bajaji.
David Daudi Mwaijojele, mgombea urais kupitia chama cha kijamii kwa tiketi ya CCK. Nazungumzia kuhusu chakula, na hapa wengine hamjui mtakula nini jioni. Hivi napangu katembelea nyumba gani ili uishi usiku wa leo? Tunasema hatukubaliani na kitu kama hicho wa Tanzania. Katika nchi yetu tuliyozaliwa ina mashamba makubwa, ina ardhi kubwa. Kwa nini watu wawe mateja? Kwa nini watu wawe wabugia unga? Hawajapata kazi ya kufanya. Mgombea mwenza amesema tutawapa wale wanataka kuoa, tutawapa mahari, tutawafanyia harusi, tutawajengea majumba, mtaogolea katika nchi na mtafurahia kwamba CCK ilikuwa wapi. CCK hoye! Tuna suala la mabodaboda. Mabodaboda wote hayo mlionayo mtayatenga. Tumewaandalia bodaboda mpya kila kijana. Tumeandaa mabajaji kila kijana. Ni washangaze, kuna kijana mmoja kwa kuifurahia CCK mpaka ameanguka na hiyo bajaji, alafu kainua mwenyewe na anatembea, yuko hapa mzima tu. Nazungumzia sawa kwa ufupi, tuna vipaumbele katika Malamba. Tunasumbuliwa na shule. Shule mtaa mzima wa Malamba tuna shule moja ya Malamba mawili. Mimi ninasema upande wa ng'ambo hii nitatengeneza, tutakuwa na maeneo mazuri tunaenda kutenga, tujenge shule kuwapunguzia watoto wetu kutembea mwendo mrefu wa kwenda kule Malamba chini wakati wa mvua, wakati wa jua. Tunaweka shule nyingine upande wa huku. Malamba safi sio safi? Niseme nisiseme? Mungu tusaidie Baba mbinguni. Nazungumzia kuhusu shule. Watoto wetu wanateseka na madaftari wanabeba mpaka anashinda kutembea. Na tumesema pia upande wa shule tutaweka mtaala wa Kiswahili. Shule zote, iwe ya tajiri iwe ya nani, zote zitafundisha kwa Kiswahili. Na wanafunzi wote watakula chakula ambacho CCK tutawapa shule nzima kote huko, toka shule za kindergarten mpaka chuo kikuu, watakula chakula ili akili zao zielewe waweze kufaulu mtihani. Na walimu mnachapa watoto kwa ajili mnaita nini yale masomo asubuhi, mnahitaji yale test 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 ndio asubuhi. Mwalimu kama mtoto ajaja na hiyo sijui hela 200 asubuhi wanachapa sana, sema hizo zote testi, hizo tuition, sijui masomo ya nyongeza. CCK tumeandaa pesa kwa ajili ya walimu kufundisha hizo tuition ili kuongezea pesa za ziada baada ya masomo ya mchana. Hawatapigwa tena watoto wenu. Tutatenga fungu nchi nzima kila shule ili walimu wasiwasumbue watoto, wawe na pesa nzuri na wafundishe pasipo kutenga mafungu. Asiyekuwa na hela ya tuition atasoma wapi? Tunasema watoto wote wanatakiwa wasome sawa na wote waje waiongoze nchi yetu ya Tanzania baada ya sisi kuzeeka. CCK hoye! Nazungumzia barabara. Barabara Malamba kuna vivuko vingi sana. Waendesha bodaboda mtaniunga mkono. Yaani mwendesha hiyo bodaboda na yule abiria aliyebebwa wote wanaanguka kwenye mfereji, wanatoka wameshaoga matope. Barabara kwenda Mzalendo tutahakikisha tunaitengeneza immediately baada tu ya kuapisha. Nikishaanza ndani ya siku 100 na hakikisha barabara zote za Malamba hakuna vumbi, ni za lami. Malamba juu, CCK juu, Malamba juu, CCK juu. Tutahakikisha, na ndio maana nazungumza hivi kwamba serikali hii ya CCK baada ya siku 100 nitaivunja serikali ya muungano, haitakuwepo, itakuwa serikali ya umoja ambapo kila chama nitaunganisha sera zao, nitaunganisha ilani zao, nitaziweka pamoja. Tutatengeneza serikali ya umoja ambapo kila mtu atashiriki bila ubaguzi. Sema serikali ya umoja juu. Usiogope, niko hapa rais wako, usiogope mtu yoyote.